Bwana Beru, mimi nasimama hapa kumwambia asante kwa kunipigia kura nikashinda kama seneta wa Kakamega. Ninasema asanti kwa nyumba ya Wawanga kwa sababu Oparanya alikuwa anafikiri Mwanga shanyala khukubira ikura ta Oparanya wahuka babola kusaza kuanyala lawa. Ya. Nilishinda kura polling station zote kule Matungu. Nilishinda polling station zote hapa Mumias East, Nuru Litaho, Ishibinga, nendi Bumwende, nendi Rubino. Sionye, otherwise tios na kura. Mbola asante sana. Bana beru, hizi kura zote zenye nilishinda nazo, ninamuomba jioni ya leo zote mchukue mpatie Cleophas Malala. Simple exam. Na kama wewe utaki, umemsikia Mheshimiwa Mudavadi, umemsikia Mheshimiwa Wetangula na watu wote akiwemo Lingina, wewe sasa utakuwa kama lutsitsanga mushayo tsing'ombe nitsiakhaya tsiakhikura shoera mwalo tsitsikhola shina. Sasa mkifika huko alafu ing'ombe ambakani kunywa matsi unyala khuchikhupa khuing'we valuya nimweanza mukhabamanya ing'ombe ambakhani khunywa matsi tawe. I beg you, today we are in a place like never before, kwa sababu Chief Minister wa serikali ya Kenya alaba mwana Muluya Wycliffe Musalia Mudavadi. Speaker of the National Assembly of Kenya atakuwa mwana Mluhya Moses Masika Wetangula. Wale na hii mambo ya Wetangula pengine hamjui, mnafikiri ni ile katiba ya zamani. Katiba ya saa hii inasema kwamba ikiwa kwa lolote lile Ruto asiweko na Gachagua asiweko, automatically the president will be Moses Masika Wetangula. That is the law. Wetangula, congratulations, you are now third man in command, but don't announce for my arrest. Na kuanga na mambo mingi sana unaweza. Bana Baru na Mheshimiwa Mudavadi, ukisikia nikisema Wetangula is third in command, sio kwamba Wetangula ni mkubwa wa Mudavadi. Mudavadi is in charge of all operations. Mudavadi zaboleza serikali yenye kuandika walimu 116,000 mainzinzia iweneyo amba bana 50,000 manderi buluya yino mahukabana bande nibabune tsende etso nokutso kuhandiki bana beru. That is what it means by being the coordinator of government. Bana beru, we are in a place like no other. Nonundi mwana hurula Western Sakaja atsahuba governor wa Nairobi. Sikia, governor wa Nairobi is equal to the president of Burundi, kwa sababu the economy of Nairobi is bigger than the economy of the Republic of Burundi. Khuli abundalai, khuli abundalai, governor wa Nairobi arula Western. Sifuna, speaker wa Nairobi, arulanga Western. Khalwale, speaker wa Kakamega, arulanga Western. Shendi serikali mulere Malala, Malala awe governor wa Kakamega khurula hena Western. We are in a good place. Na sasa nyinyi bana wa Makunga, vile naona hiyo nusu wakisema inua mkono amuinui, ikiwa mko na mpango ya kunyima Malala, nikusema khurulai hale ilikuya Lugari, mnataka tufanye namna gani? Nyinyi ndio wenye Malala. Hata Malala akikosa kutengeneza barabara ataanzia hii yenu, kwa sababu inaenda kwake. Mbuli nikubaluya hiyo. Mimi ndio ninamuomba, na ninamuomba kwa ukweli. Wakati Malala alitamani kuwa governor, hakuwa na route, kwa sababu mimi nilikuwa nimefunga huko mbele. Alafu huyu mwanaume Mudavadi akaja na Ruto, wakaambia Khalwale, wachia Malala ndio njia yetu inyooke. Nikakubali. Nimeanza na Malala na leo jioni ninamaliza na Malala, because I'm a man who believes in Luhya unity. I believe that together we are strong. Bana beru Baluya, bana beru Baluya, I beg you, Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula sio wajinga. These people, this one has been in politics for 30 years. Wetangula has been in politics for 25 years. They know what they are doing. Yeah? They know what they are doing. Na kwa hivyo, kwa sababu tumefika pale, wacha tusukume. Even if we don't get it 100%, we are somewhere. Sikia, ukiwa katika Azimio wewe Mluhya, unaambia mtoto yako na bibi yako kwamba huna matumaini ya siku za usoni. Lakini ukiwa katika Kenya Kwanza, wewe tumekuingiza kwa serikali, uko ndani. Uko wapi? Ndani. Yaani uko ndani, ndani, ndani. Na that is not important. What is important ni kwamba Mluhya nisikize, ni kwamba after Ruto sisi tuko na mpango kamili. Wakati wa kuapishwa Ruto, Uhuru ataenda nyumbani. Utasikia redio inasema Uhuru out na Ruto in. After a short time utasikia Ruto out, Mluhya in. That is the plan. Na Waluhya wenye wanaweza kuwa ndani after Ruto, Mudavadi ndio huyu. Kama Mudavadi hataki, Wetangula ndio huyu. Kama Wetangula hataki, wanawake Waluhya bado wanaendelea kuzaa, watatupa mtoto mwingine atachukua hiyo nafasi. You people, mwenye bana Baluhya, bana Baluhya, bana Baluhya, I want you to believe in yourselves. Nataka ukienda nyumbani uambie rutoto rwenu kwamba a Luhya can be a president and a Luhya can also be the richest man in the world. The Luos have done that mpaka mtoto Mjaluo Barack Obama amekuwa president of the United States of America because they believe in themselves. Today nimekuwa kwa matanga kule Siaya, my brother-in-law alikuwa amekufa, ile umaskini iko huko haiko hapa, but they believe in themselves. They do. Nimeingia katika hiyo hafla ya matanga, Wajaluo wameniona, nikaanza kufikiri mimi ni rais. Wakashangilia kabisa. The Luos have no problem with us. Let us believe in ourselves. They will support us. Mudavadi will become president. Wetangula will become president, or any other Luhya is going to be a president. Have no fear. Murio mno muhubiri Mheshimiwa Malala ikura abe gavana Jumatatu. Wera mulinda.
Haya. Asante, nisongee kidogo. Kidogo tu. Haya. Tunataka tuelewane, si ndio?